Ba'd, ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun, kama qala Allah ta'ala fi muhkami al-aziz, inna lilmuttaqina mafaza, innama yakhsha Allahu min ibadihi alulama, ay almuttaqun. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwafikisha kufika katika viwanja vitukufu, viwanja ambavyo tutasikia na tutahusiana katika maneno ya Mwenyezi Mungu au tutahusiana katika kheri. Niwahusie pamoja na kutoisahau kuihusia nafsi yangu kama ilivyokuwa wajibu kwa Waislamu kila Ijumaa huwa wanahusiana katika kheri, na mimi leo nasimama kuihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu katika imani, mumuogope na mumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiyo muumba wa yote na yeye ndiyo muongozaji wa huu ulimwengu na walimwengu wake. Hapana budi tumtii, tumuogope, tusijiingize katika yale ambayo hayataki tujiingize, na tusikosekane katika yale ambayo sisi anataka tuwepo kila baada ya lahadhati na harakati, kila baada ya muda katika harakati zako zote, hakutaki akukose katika sehemu hizo. Ama maudhui ya leo, ama kichwa cha habari cha anwani ya hutuba ya leo, ataawunu ala albirri wattaqwa, kusaidiana katika kufanya kheri na kuogopa kuingia katika shari. Ataawunu ala albirri wattaqwa, ay atasaudu, kusaidiana, anil birri, ay atasaudu nnasu ba'dahum ba'dha, wasaidiane watu wao kwa wao, wasaidia wengine, yani kila mtu awe anamsaidia mwenzie, kila mtu anatoa msaada kwa mwenzie. Sasa huu msaada Mwenyezi Mungu anasema wataawunu ala albirri wattaqwa, saidianeni. Kusaidiana kunatakiwa katika birr na taqwa. Ma maana albirr wa ma maana taqwa. Kusaidiana kwa Waislamu ni amri ya Mwenyezi Mungu, anataka tusaidiane ili twende mbele. Tunataka huyu amsaidie huyu, huyu aende amsaidie huyu, tutapiga hatua kwenda mbele. Albirru alkhairu, yani tusaidiane katika kheri, wala sio katika shari, kama ilivyokuwa inaendelea hiyo aya mbele. Wattaqwa ay taku sharru, hiyo au taku sharri, iogope shari. Yani tusaidiane katika kheri mbalimbali, tusaidiane katika kufanya kheri, tusaidiane na tunusuriane katika kuifuata kheri, tusaidiane katika kujiondoa mtu kutoka katika shari, yani kutoka katika kheri. Unatakiwa msaidie ndugu yako katika kheri, yani kuiendeleza ile kheri, au ndugu yako huyu katoka kuiacha kheri anafanya shari, umsaidie aingie katika kheri. Umsaidie vipi? Umuonye kile anachokifanya kama kwamba si kizuri, Mwenyezi Mungu hakitaki na wala sio maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo agizo la Mwenyezi Mungu anatutaka tuishi nalo katika huu ulimwengu.
Alaihi wasallam anasema ichukueni kheri, ichukueni hikma kwa yoyote, hata kama ametokea kwa mtoto mdogo au mtu aliyekuwa mtumwa. Leo tunafikia mtu tunamwita sisi shekhe, lakini kuna mwingine anasema kwa vile huyu kasema jambo la bid'a hafai kusikilizwa, hafai hata kufuatwa, ikiwezekana watu hata ile salamu tusimsalimie. Katika hili Mtume sallallahu alaihi wasallam kaishi na watu wasiokuwa na kheri Uislamu kabisa, sio waumini kabisa, lakini alikuwa anaishi nao muda ambapo wao wako katika nchi moja tu. Walisema tutaihami Madina wote. Kwa wale waliosoma sira ndogo tu ndogo tu, walikuwa wanaonesha, Mtume kaonyesha kuwa na watu wasiokuwa Waislamu kwamba hii nchi tunakaa sote, amani tunatakiwa tulinde sote. Jiulize, huyu hajakuwa katika Uislamu, lakini Mtume alishirikiana nao katika kuihami nchi na Madina kiujumla. Je, wewe uliokuwa Muislamu mwenzio unamhama eti kwa ajili kafanya shari, kafanya bida, hafai hata kusikilizwa. Hayo Mwenyezi Mungu anatuelekeza, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal usyan. Tunatakiwa tusaidiane katika kheri mbalimbali, wala sio kuhamana, wala sio kuwashana. Mtu anapotea, wewe unalizika, ndugu yako anapotea, wewe umekaa hauna chako, ndo kwanza uko kwenye kinywa cha kahawa, unamcheka na kumsema na kumsengenya. Umefanya dhambi ya kumhama, umefanya dhambi ya kumsema yeye hayupo, maanake umemsengenya na kadha na kadha, na kumcheka, umefanyia dhihaki. Na wakati Mungu anasema katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ukiwa unamcheka mtu kwa sababu ya dosari au kwa sababu ya kosa alilofanya, Mwenyezi Mungu atakufanya wewe, atakujaribu kile ambacho mwenzio kimemshinda. Yaani kana kwamba wewe ulikuwa unamcheka mtu fulani kwa kitu fulani, basi Mungu atakupa wewe kuonyesha wewe utafaulu. Kwa hiyo tusirizike kwa wenzetu wamepotea, tukarizika kwamba sisi ndio tumefaulu, tuko sisi tu. Hii dini isingefika kwetu, tungelikuwa hivyo. Hii dini isingeishia kule kwa masahaba na Mtume. Lakini kwa nini ilifika hapa? Kwa sababu ya taawun ala alkhair, ataawun ala alkhair, kusaidiana katika kheri. Allah anasema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wal asr, na hapa kwa zama, na hapa kwa muda. Kwa nini aape kwa muda? Kwa sababu muda ndio ambao unajaza sisi, au ndio chombo ambacho tunajaza sisi kheri zetu na shari zetu. Yaani wewe kitu cha kufanya ufanye shari ufanye kheri ni muda. Kwa hiyo huo muda usiuchezee. Baada ya hapo, innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yoyote yoyote anaingia, aliyekuwa kafiri, muumini, adil, aliyekuwa mwema, aliyekuwa muovu, anaingia. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo ndani ya hasara. Mwanadamu amehasirika, amepata hasara. Nini? Ya kutoutumia muda wake, ya kutojaza kheri katika muda wake. Ndiyo maana akaanza wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina, isipokuwa wanadamu wenye sifa zifuatazo, wenye auswafu zifuatazo, ndio hawajapata hasara. Wepi? Innal ladhina amanu, wa kwanza wana sifa ya imani, isipokuwa wale ambao wenye sifa ya imani. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Kama tunavyotambua, mtu ili awe na imani, awe na zile nguzo za imani kaziamini, huyu ndio tutamwita muumini. Ili uitwe Muislamu muumini, unatakiwa na vitu vifanye kama alivyosema Mtume, antumina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa kadha wa kadha mpaka mwisho, kwamba Muislamu ni Isipokuwa wale ambao baada ya imani yao wakafanya matendo, wakaifanyia kazi ile imani yao. Haitotosha eti mimi nimemwamini mtume basi, umfuate. Kafanya nini mtume? Nini Mungu nimemwamini Mungu anataka nini? Uyafuate. Anataka uswali, anataka ufanye kheri. Mungu huyo huyo ndio alisema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika kufanya kheri mbalimbali na kuogopa shari, kuingia katika shari. Waamilu salihati, wana sifa ya kufanyia kazi zile imani zao, wana sifa ya kufanyia kazi maagizo wanaoagiza viongozi wao, wanaoagiza Mola wao, anayoagiza mtume wao. Hawa waamilu salihat watawasau bilhaq watawasau bisabr, wakahusiana katika nafsi zao wao wenyewe kwanza wanajihusia kufanya kheri na wenzao na wenzi wao wanawahusia kufanya kheri. Sio mimi tu, mie nawatakia nyinyi au nawahusia nyinyi kheri, lakini pasi na kuisahau nafsi yangu kwamba mimi ndio wa kwanza nijihusishe kufanya hiyo kheri kabla ya mwingine. Watawasau bilhaq, wakahusiana kufanya kheri mbalimbali, wakahusiana katika haki, katika kumfuata Mwenyezi Mungu. Mungu anataka kadha, Mwenyezi Mungu anataka kadha, na wala sio kupeana mipaka, wewe khulafi, wewe salafi, hakuna hiko kitu. Mwenyezi Mungu anautaka umma uwe umma mmoja, mpaka akasema kwenye aya mbalimbali anatuhusia sisi tuwe pamoja, sio kwa kufanya kosa dogo atolewe katika, wanasema wenyewe tunamtoa kwenye minhaji. Hakuna kitu kama hicho. Mtume walifanya mengi, na kama tunakumbuka vizuri, kuna sahaba alijitenga, Mwenyezi Mungu alimlaumu Mtume, alimfanyia, kuna ile abasa watawalla, kija kwenye tafsiri na sababu zake huko mtaona ni kitu kidogo sana, kidogo sana. Hakutangaza Mtume kwamba mimi alikuwa hajamuona tu au hajasikia, wengine wanasema hajasikia vizuri, almuhimu hivyo, lakini alionyesha kama kufanya abasa watawalla nini, aliapa Mwenyezi Mungu na miongoni katika khitabu inayomsemesha vibaya baadhi ya wanazuoni wanaokubali hayo, ilikuwa nini? Ni kumdharau tu, hajamuhama, hajasema kwamba huyo afuati kabisa, huyo si Muislamu, huyo sio katika sisi, hajasema hivyo Mtume, bali ilionekana kama kuna njia ya kumdharau yule. Ndio Mungu akashusha abasa watawalla anja hiyo mpaka mwisho katika aya zinazomhusu Abdullah ibn Umm Maktum. Leo tunawekeana mipaka, wewe umefanya nini? Wewe umefuga ndevu, wewe umenyoa, sikufuati. Maelekezo ya Mwenyezi Mungu hayako hivyo. Au tunawekeana mipaka, wewe mvuta bangi, atabadilika lini utakapokuwa wewe unakaa naye mbali? Usikae naye karibu, simaanishi uvute naye, na maanisha na wewe umvute katika kheri, yaani wewe uwe kama kitu ambacho kitakachombadilisha. Ukumbuke hatokuja tena mtume kumwambia wewe ndio jukumu lako, mwanao kaa naye. Ah, mwanangu mimi mshenzi huyu namfukuza nyumbani, akiondoka nyumbani ndio kabisa. Kama alikuwa anavuta bangi atakuwa shoga kabisa ukimwachia. Sisi tuna jukumu la kuwatunza watoto wetu katika kila hali. Utaenda kusema kwa Mwenyezi Mungu, mimi nilijitahidi, nilifanya kadha na kadha na kadha na kadha, lakini sio kumwachia nenda basi na kufungia mlango usiingie tena. Yametokea haya, binti kachelewa kurudi siku ya Idi saa 4, baba akafunga mlango. Baada ya hapo kakaa nje, kama unavyojua nje kuna mambo mengi, wamepita waoni, wamemfanyia aliyomfanyia. Mwisho wake baba anakuja kuona majanga siku ya pili. Na wengine juzi tu, mwaka jana, si mwaka juzi, kitu kilitokea Mtwara, kilitangazwa kwenye redio, yeye alikufa kabisa binti, walimpiga mpaka kufa, yani walimfanyia matendo mabaya na baadaye wakamuua. Baadaye baba anaenda kulalamika nani? Anaenda kumlalamikia nani? Na wa kwanza serikali itadili na wewe. Huku ni kutofahamu vizuri nas na maelekezo na maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukifahamu vizuri hatutotengana, tukifahamu vizuri hatutowekeana mipaka, wala hatutoona wewe umenyoa, wewe.
Umeburuza nguo, wewe umenyanyua nguo, bali sisi sote tunatakiwa tuishi katika kuhusiana kufanya kheri na kufanya mema mbalimbali kwa umoja wetu, kwa namna ambavyo Mtume ametuelekeza. Na hayo ndiyo maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Qul huwallahu ahad, alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Niwasie kwa mara ya pili katika suala la kumwogopa na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaendelea katika maudhui yetu ile ile, maudhui inayosema at-taawunu 'ala albirri wattaqwa, ikifanana na aya ya Mwenyezi Mungu inayosema taawunu 'ala albirri wattaqwa au kama qala Allah Ta'ala. Inawezekana isiwe hivyo, wasomaji mtaenda kuhakikisha vizuri zaidi, lakini inafanana fanana na aya ya Mwenyezi Mungu. Tumesema innal ladhina amanu wa amilu salihat watawasau bil haqq watawasau bis sabr, wakahusiana hawa watu walioamini na watu wenye kufanyia kazi zile kile walichokiamini na wanayemwamini, wakahusiana, wakazihusia nafsi zao kufanya kheri, wakawahusia wenzao kufanya kheri. Watawasau bisabr. Ukumbuke katika kufanya hayo lazima uwe na subira. Basi lazima tuhusiane kuvumilia, tuhusiane kusubiri na kutaraji malipo na kutaraji hukumu kwa Mwenyezi Mungu. Baadhi ya zile hukumu sisi hatuwezi kuzifanya. Wallahi sisi hatuwezi kumuongoza mtu, sisi kazi yetu ni kusema inna Allaha yahdi liman yasha, Mwenyezi Mungu ndiyo anamuongoza mtakaye. Kama alivyomwambia Mtume, we kazi yako ni kusema, wewe kumbusha tu, mimi ndio ninamfanya mtu aongoke, si wewe. Kwa hiyo ukishasema usijipe tabu sana, wallahi fikisha kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu amekuwezesha kufikisha, kwa kutaraji malipo kutoka kwake na kwa kutaraji kuongozeka yule mtu kwa ajili ya Allah, sio kwa kutaka jina. Wallahi umaarufu utatufikisha sehemu mbaya. Tusiwaache ndugu zetu ambao hawaji misikitini. Wallahi Lingato ina watu wengi sana, kwa Milangu na wapi na wapi, na watu wengi, jirani yetu wako wengi, ila sisi inawezekana kwa namna moja au nyingine ufikishaji wetu umekuwa mbaya, au wao wasikilizaji wetu nao wamekuwa wabaya. Lakini tusichoke kuhusiana, kama alivyosema watawasau bisabr, tusichoke kuhusiana, tuvumilie, kwani haya ndiyo ambayo tunatakiwa sisi tuyafanye katika kila muda. Wale tunaowafanya ni rafiki zetu katika maisha yetu, tusichoke kuwahusia, kwa sababu Mungu atatuuliza kuhusiana na wao. Allah atakwenda kutuadhibu kama Tumewakosea au kama tumekosea kuishi nao, tulikuwa tunawachumia mlo tu au tunawapa chakula tu, hatuwaambii mambo ya Mungu, Mungu anataka nini. Kuna watu tunaishi nao sisi hapa tunaswali, lakini una baba, una mama, una kaka, una mtoto hajui Mungu ni nani. Hili ni jukumu ambalo Mwenyezi Mungu ataenda kutuuliza, na hawa ndio wale itakuwa ni rafiki mbaya unaye, haijalishi utakuja kusema ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, ya Rab, najuta, najuta mtu fulani nisingemfanya wa karibu mimi. Mungu ataenda kutuuliza yule unaofanya naye kazi, ataenda kutuuliza tunaofanya nao kazi. Umewambia muda wa swala huu unatoka wewe tu, muda wa swala hutoki na mwanao, muda wa swala umwambie mkeo, muda wa swala umwambie wale wanaokuzunguka, umwambie rafiki yako, umwambie kadha. Sawa. Mwenyezi Mungu anasema tuishi kwa kusaidiana sisi kwa sisi, tuishi kwa kufuata vigezo na mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa kuhusiana kufanya kheri, na huku ndio tutakuwa tunaufuata mwenendo na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala sio kwa kuambizana wewe hufai kufuatwa, wewe hufai kusikilizwa. Mwenyezi Mungu atufanye mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ridha an arba'atin kiram, khususan minhum Abi Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa ala kafati ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din. Allahumma ij'al hadha al-balada amina mutma'inna wa sa'ir bilad al-muslimin.